Ya Mungu mengi ya kuku mayai, leo tuko wengi zipande za kujidai. Ongea na DJ apige koma sava, ongeze sauti ya redio, nishasema mbaba, alafu baada ya hiyo apige mboga saba.
Mboga saba
Amepiga mboga saba hapo, DJ ametisha, apige staki kidogo, pige goma la ticha.
picha.
Wenye vichwa vyepesi wameanza kubadilika, wamechanganya maneso, wanaona mapicha picha.
Hivi ndivyo tunavyofanyaga. Hii hapa Focus Digital TV. Mimi naitwa Fletcher Bees, ukiniita Fred Sanga Mkinga Aris unakuwa hujakosea, that's my nickname, na kwenda kama Fletcher Bees. Hii hapa inaitwa Focus Digital TV. Leo tena nataka tupige story, tupeane mipango mingi na tujue game inataka nini na nini kifanyike. Pembeni yangu bwana, niko na mchizi anaitwa
Mr White.
Mr White. Niliwaambia last time kwamba kuna mkari anafanya venyewe unaweza ukahisi kweli Mungu aliumba dunia na pacha wake, duniani ni watu wawili wawili. Mr White anadondoka yani like a Babylon Bees. Mr White ana flow, Mr Blue huyu hapa. Mr White anavyofanya, haki ya Mungu utamuona baisa. Utaniambia wewe leo unamuona Mr Blue au uvivu wa kulima? White, inakuwaje baba?
Oya, uhakika kabisa mambo yanasonga.
Mambo yanakwenda pilika pilika za town.
Pelika, Mungu anasaidia.
Kwa nini Mr White?
Mr White kwa sababu jina lilianza muda mrefu sana kipindi niko shule, ile oya Mr White, Mr White ya nikaichukua.
Sio kwa sababu ya rangi, yani kwamba mweupe mweupe hivi ndo Mr White.
Ndio aliniita kwa sababu ya rangi na ile Mr White, Mr White, kwa hiyo nikaamua niondoke nalo tu Mr White.
Nataka kujua kitu kimoja. Mr White anafanya mziki. Alianza mziki muda gani? Ana miaka mingapi kwenye game ya mziki?
Kwenye game ya mziki nimeanza muda mrefu, ila mziki wa kurekodi hadi sasa kuna miezi 8 toka nimeanza yeye.
Miezi 8. Okay, tuna miezi 8 kasoro miezi miwili kutimiza mwaka kwenye game ya mziki. Blue tulianza kumchungulia lini? Kipi kilikufanya umpende Mr Blue?
Blue nilianza kumpenda toka kitambo, alafu nyimbo ambazo zikaja zikanivutia zaidi, kuna ile moja freestyle yake ile ya nani ya Blue Blue, alafu ikaja ile Tabasamu, ile Tabasamu, alafu ikaja na Mboga Saba. Hizo yani weka nyimbo zingine zote ila hizo sije ukatoa.
Mboga saba. Okay? Kwa hiyo ulivyoanza kumpenda Blue ikakupelekea kujikuta unaimba kama Mr Blue au looni tu ulitamani mimi nitapita njia za blaza huyo hapa?
Mwanzo kipindi naanza mziki, yani naanza kuandika, kwa sababu kuna jamaa wangu mmoja vitu yeye alikuwa anaimba Bongo Flava. Katika kuimba Bongo Flava kuna siku tukasema tuandae na sisi jambo letu kwamba mimi nipite na michano, yeye aimbe Bongo Flava. Muda ule nakumbuka ilitokaga nyimbo ya Kontawa. Ilivyotoka ile nyimbo tukasema tufanye kama walivyofanya wao. Kwenye kuandika mimi nikaandika ile mistari. Sasa muda wa kuimba akakuta na sound kama Blue, akasema mbona una sound kama Blue? Akasema na sound kama Blue. Mtu wa pili naye nilivyoimba vile vile. Nikaa sasa muda nafanya mazoezi na madogo yani wa maskani. Wakasema nyimbo mbona ya Blue? Nikamwambia hii nyimbo sio ya Blue, nyinyi mnaifananisha nyingine.
Ya kwangu hiyo.
Wakasema basi sawa. Kwa hiyo nikaanza kuichukua toka pale. Pale ndio nikaanza nani, kwa hiyo nikikaa kifikiria mistari yenyewe tu inakuwa
Alianza kuimba watu wakamwambia mbona una sound kama Blue, mbona unaenda kama Blue? Akajikuta amempenda Blue na akaanza kufanya kama Mr Blue. Mr. Kitongee sana, nataka tumsikie Blue, nataka tumsikie, afu wewe uniambie baisa au uvivu wa kulima, uniambie unamuona Blue au uvivu wa kwenda VETA. Ngoma ya Blue ipi ambayo unaikumbuka verse zake full kwamba niliipenda hii ngoma ninayo kichwani?
Mboga Saba.
Mboga saba. Nataka tuisikie mboga saba hapa, afu utaniambia unamuona Blue au uvivu wa kwenda VETA. Akipiga mboga saba, enzeni atatupigia na madude yake. Anaitwa Mr White. Twenzetu baba.
Okay. Mboga saba umeniteka, makahaba na wacheka, kwenye mkataba na kuweka, kwenye mahaba na kuweka, na piki bado sijalala kwenye mkeka. Kama vumba kikataa. Ndumba litovaa, bila nyumba chumba kimoja takaa, nguo za mitumba nauliza mchumba utavaa.
Oh. Nauliza chumba utavaa.
Basi mololo, nakupenda na ngozi yako nyololo, kote unafika mpaka kwenye vigodoro, penzi lako imenifunga minyololo.
Wo. Hey.
Hey, leo twende wapi? Nichukue bajaji nije kwenu Masaki, twende Coco Beach tukale mishkaki, au Zalamoni ukale ugali samaki. Nachokupenda kwa ujui kujivuna, mtoto mzuri Ila hujui kunichuna, mapenzi kama lila hujui kunipuna, watoto swaza wajui kunikuna.
Wo. Wow. Aya, hiyo inaitwa Mboga Saba bwana. Amenipigia verse ya kwanza na ndo ngoma ambayo ilimfanya aanze kumpenda Baisa akaikariri kichwani. Kwa vile hiyo ndo Mboga Saba, Mr White ana ngoma zake ambazo yeye amezifanya, ila ukimsikiliza unamuona Baisa. White, tuna ngoma ngapi mpaka saizi?
Mpaka saizi tuna ngoma official 4 ambazo hizo zimepostiwa, ila nyimbo ambazo bado hazijapostiwa ni nyingi, ambazo zingine ni collab.
Tuna ngoma official 4. Moja kati ya kitu nakiona kwa Mr White, anajitahidi sana kufanya collab na wasanii wakubwa. Ni vile ameamua kuwekeza kwenye game ya mziki au ni nini anakiona?
Mara nyingi mimi nafanya mziki kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na nina imani nitakuja kuwa ni ndoto yangu kuwa mwanamuziki mkubwa. Ndio maana unaona sifanyi mziki ile kama furaha yangu, nafanya mziki kama nafanya mziki kweli.
Okay.
Mimi naamini kitu nilichokifanya ni kikubwa, ila wengi huwa nitafuti kwa sababu unakuta akisikiliza hivi anasema huyu ni Blue, anaenda kutafuta kwenye page ya Blue.
Kwenye page ya Blue,
Kwamba ni Blue ametoa nyimbo mpya au nani, akienda kula anaikosa, akiuliza kwa watu ndo anaambiwa Mr White.
Huyu Mr White huyu, Ngoma ya kwanza kuiimba Mr White ilikuwa inaitwaje?
Ngoma ya kwanza ilikuwa ni Fall in Love.
Fall in Love. Unazikumbuka verse zake? Hii hapa ya kwake sasa. Hii sio ya Mr Blue. Hii Fall in Love ya kwake. Nataka tuisikie afu uniambie White mkali au uvivu wa kwenda VETA. Twenzetu White.
Okay. Nilimfuata toka mtoto, hakunikubali. Sasa hivi nina mkoko, yani bonge la gali, kulia na kushoto, mambo yako shwari, analeta uchawa mbele ya Doto Magali. Hakujua kuwa itakuwaga vipi, hawakujua kwa riziki zibiki. Alinitusi mbele ya marafiki, nikaondoka huku nyuma na nidisi. Alitukana ngumba ingali bado lijali. Sasa hivi nina mjumba na bonge la gari, wangu mchumba wa kila hali, na Mungu amemumba na shepu ni hatari, nkieleza sifa zake wazisimalizi. Penzi lake sio la mizizi, nimechachawa na mwita lazizi, yeye ndo ananifanya mimi nakosa usingizi, nikiona lipsi zake wazinapagawa. Masnichi hili penzi wameligwaya, marafiki wote wamesema sawa, penzi lake siliziki mara tatu kama dawa.
Penzi lake si riziki mara tatu kama dawa. Mr White tena. Kwa nini uriziki na penzi lake mara tatu kama dawa? Huyo mchumba ulimuimbia sio eh?
Yeah.
Ilikuwa true story au uliamua kufanya usanii?
Niliamua tu kufanya usanii, sio true story.
Lakini sio true story. White nipo naye bwana na naendelea kupiga naye story. Kuna ngoma moja White nilisikia inaitwa featuring kule kusini ile inaitwa Party.
Party. Yeah.
Ile party tuliifanyia Iringa au kuna sehemu tulifanya?
Ile ilifanyiwa hapa Iringa.
Ile ilipigwa hapa hapa eh. Asa ile party mimi nilivyoanza kuisikiliza for the first time, mimi mwenyewe nilihisi Blue kabisa. Nakuja kwamba bwana huyu dogo anaitwa White. Wanangu mbona kama Baisa? Kwamba bwana huyu mkali anaitwa White. Nataka tuisikie hiyo party. Leo nataka tule michano tu enjoy michano ya mwanetu Busy Babylon Baisa aka Mr White Blue wetu tunaye na tunatamba naye. Nataka tuisikie party afu nyinyi mniambie party kweli party au mia you show. Twenzetu White.
Tupo zetu klabu, hatupendi tabu, pembeni mabia yamezunguka klabu, waliodandia wanatoka shavu. Mr White nimeingia, sipendi gazabu, konte talipia leo taniambia nini? Yani humu sio dakika 90, nobody hauti, nobody hini. Funga gate hapa ni chini kwa chini, meza imechafuka mabia kama nini. Ukijumuhika wesema unataka nini?
Oh.
Upewe konyagi, upewe savana, hapa hakuna balimi.
White, ulishawahi kumcheki Mr Blue labda?
Mr Blue nishawahi kumcheki, nadhani nilimcheki kipindi yupo Nairobi, kitu kama hicho.
Uliwahi kupiga naye story kwamba blaza, mia like the way unafanya, napita kwenye njia ambazo wewe unapita, so kama una bless au una support zozote?
Ya, nishawahi kumwambia, akasema kwa sasa nipo Nairobi, ila nikipata muda nitakaa nikusikilize.
Lakini ulishawahi kuchat naye? Okay, ni kitu kizuri kwa sababu Blue alikuwa Nairobi akasema akirudi atatusikiliza. Nafikiri amerudi Baisa, yuko Bongo. Ukipata time mcheki tena nini aone the way unafanya, kwa sababu moja ya kitu watu wanajivunia walioanzisha vitu ni kuona wanapata watu wanaopita kwenye njia zao.
Yeah. Kama wao.
It means unajua yes, nilichokifanya somo limesomeka, ndio maana mafansi utitiri.
Yeah.
Kwa vile Blue tulichat naye na akatuahidi akirudi atapiga story na sisi, nisimulie chochote. Unaonaje Baisa, alikuvimbia, alikuletea ustar au mlienda sawa?
Ni kitu ambacho kilinifanya nimfuate Blue kwanza ni ile namna anavyoishi na watu. Ndio ikanifanya niishi kama Blue. Maana mimi unajua nimeonyesha tu kama Blue, ila na uwezo wa kupita kama tofauti na msanii na Blue.
Kweli?
Hadi naweza nikapita kama nani Mangwea.
Kweli?
Yeah, of course.
Mwingine?
Naweza nikapita kama Darassa.
Mwingine?
Mwingine naweza nikapita kama Chid Benz.
Kama Chidi.
Yeah.
Anaweza akapita kama Blue, anaweza akapita kama Ngwea, anaweza akapita kama Darassa, anaweza akapita kama Chidi Benzino. Kiufupi huyu jamaa basi ni talent ya kupita na watu kama watu. Nataka kujua, tunaanza na Mangwea. Nipe ngoma yoyote watu watusikie. Tunamsikia Mangwea?
Naongea mkono nimeshika maiki, nakutana na mwana begani ameweka koti, na mpatano namuuliza mambo vipi, ananijibu poa nami namjibu safi. Taratibu naanza zangu kusogea, nenda stendi kucheki magari ya Mbeya, nakutana na konda namsogelea, oya vipi konda, naweza kupata magari ya Mbeya? Ananiambia umepata gari yenye CV, umo ndani kwanza free wifi, ingia zako nenda kacheki city, afu nikija kukupa na kuja na risiti.
Mitungi hii, mikasi hii, hiyo ilikuwa mitungi. Huyo anaenda kama Mangwea. Msanii mwingine ambaye unaweza kupita umeniambia ni Darassa. Twende kama Darassa baba.
Okay. Niko hapa kuonyesha kipaji, anayesinza luksa mwagia maji, nana nataka leta vagi, aje nimekuja ubavu tagi, shishi na shishi mwisho fudi, hiki na hiki alibu mudi, zisi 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 gudi, basi nombo sinialibe mudi.
Watasema mashabiki na wasikilizaji kama kweli wanamuona Darassa, kweli wanamuona Ngwea, kweli wanamuona Mr Blue, au uvivu wa kwenda VETA, au uvivu wa kulima. Mimi na wewe hatutasema. Nipe kama Chidi Benzino.
Mara nyingine najiuliza una uzuri namna gani, la nashindwa pata jibu. Ukiwepo ndo chanzo cha kunipuza nafsi yangu pale napopata majaribu. Nakuamini, naamini bila yamini wewe ndo dawa kunitibu. Naweza tamba nje kotela kwako sisubutu mama hata kujaribu. Kwako niliacha ujinga sitaki sijokani yacha nongwa zaki kwani sivotaka bora haki bora kukufata. Kwako niliacha ujinga sitaki sijokani yacha nongwa sitaki kwani sivotaka bora haki bora kukufata. Umama wini vela za dunia niwe mtu kwa watu.
Nipe za dunia, niwe mtu kwenye watu. Vitu gani unapitia kwenye safari yako ya muziki?
Safari ya mziki mambo ni mengi na vitu vingi ambavyo tunavipitia, kwa sababu sio kila mtu ana moyo wa kutoa.
Yes.
Tunakutana na watu wengine, unakuta mwingine anatamani akukatishe tamaa, ila ukikata tamaa ni wewe, kwa sababu wengi hawapendi mafanikio ya mtu mwingine.
Yes. Yes.
Maana wanasema mtu wa kwanza kupenda mafanikio yako ni mzazi wako ambaye ni mama yako na baba yako.
Yes.
Ndio atapenda umpite mafanikio, ila watu wengine hawawezi kukubali wakupite mafanikio.
Yes.
Maana wengine unakuta umempigia simu, bro mimi na kitu fulani na kitu fulani, hujaelezea amekata simu.
Amekukimbia. Kitu gani uliwahi kupitia kwenye safari ya muziki mpaka ukaona jamani, kwa haya ninayokutia mimi naishia hapa, huenda sijaumbiwa mimi? Yaani kipi ulipitia kikakutia stress, kikakufiri kukata tamaa kabisa?
Yaani kusema kukata tamaa ya mziki, hamna kitu ambacho kinaweza kikanikatisha tamaa kwenye mziki. Sema tu ambacho labda kidogo kitanivunja moyo kusema kwamba kwa nini ninapitia hii hali. Na mimi wimbo siandikagi, mimi wimbo nafikiria tu kichwani, baadaye nikichukua na ukopi sehemu na uweka na ingia zangu studio.
Wimbo wa kwanza.
Mimi naamini mara nyingi sana watu ambao wanaonyesha juhudi za kupambana sehemu yoyote, mara nyingi huwa ni kwa sababu walikataliwa. Sababu unakuta mtu mwingine labda amekataliwa na mchumba, yanapambana ili apate gari, sijui apate maisha mazuri, amvimbie. Ndio kama hivyo, na kwenye muziki ni hivyo hivyo.
White, ushauri gani uliwahi kushauriwa na mshikaji wako au ndugu yako wa karibu ukaona no, huu siwezi kuufuata?
Kuna wale wengine wanasema muziki kwa sasa hivi usifanyie huku.
Amia da.
Hamia da. Ule ushauri huwa naupokea, maana sio kila ushauri unaupokea kusema kwamba au mtu unamkataa tu, si ukubali ushauri wako. Hiyo unaupokea ila namna utakavyouweka wewe. Kwa sababu kwa saizi huwezi ukahamia da una connection. Maana da nako kuna watu ujue.
Ambao wanafanya
Maana mimi nishai kuwa da kabla muziki sijaanza huu wa kurekodi special.
Nakuelewa.
Nilikuwa natembelea maeneo ya beach kule wapi Coco Beach wapi. Nakutana na watu wameshika magitaa wanaimba. Na ukimsikiliza mtu unajua kabisa huyu ana kitu.
Fundi.
Anaimba. Ila yupo da huko huko, ila hujawahi kumsikia huko.
Nakuelewa.
Ila saizi nani hizi digital nini mitandao ya kijamii imeturahisishia. Mtu unarekodi sehemu yoyote ukiposti, huyu yupo wapi, platform zinakufuata, media zinakufuata kwamba mtu fulani ana kitu fulani yupo sehemu fulani. Tofauti na zamani kwamba ukishafanya nyimbo inabidi ile nyimbo uondoke nayo ukaifuate media iliko.
Utaifuata da kwamba bwana mimi nimekuja na nyimbo yangu hiyo, unasubiria nje, bwana nimekuja na nyimbo. Kila mtu aisikilize, mtu mwingine akupokee.
Kwenye maisha ya kawaida ukiachana na muziki, White anashughulika na nini?
Mimi ni fundi wa bodaboda.
Unazitengeneza pikipiki eh?
Natengeneza pikipiki ziwe sawa.
Hazisumbui pikipiki. Yaani wewe ukiiona unajua hii inabidi ishikwe hapa, itolewe pale, iwekwe pale.
Yaani ikija tu najua kabisa hii ni mapafu hii moyo.
Nakuelewa. White ana familia, ameoa, labda ana mitikasi mingine ya ndoa?
Sijaoa kiukweli.
Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana ya kulipambania hili game la muziki.
Yeah, of course.
Unafikiri kwa nini wewe hutaki kuoa?
Sio kama sitaki kuoa. Ujue kuna vitu inabidi uvifanye wakati ukishafika. Huwezi ukasema eti ukioa ndo ndoto zinakatika, ila kuna wengine wakishaoa ndo ndoto zao zinatimia.
wanapotea, Huyu hapa anaitwa Mr White, mimi naitwa Fletcher Biz. Hii hapa inaitwa Focus Digital TV. Tumepiga story nyingi, tumeongea vitu vingi, tumemuona mwanetu kabisa ana flow kama Mr Blue, tumemuona mwanetu kabisa anapita nyayo za kaka yake Mr Blue ambaye anampenda, kaka yake wa kiroho na kaka yake wa kiimani. Alifiri Blue anachokifanya, akauelewa mziki, akapita njia hiyo. Mungu amlinde na amsimamie atimize malengo yake. Hii hapa inaitwa Focus Digital TV.